Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki wewe uliyepata neema ya kufika mahali hapa. Mimi kwa majina yangu naitwa Anthony Chacha, ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naamini Mungu jioni ya leo amenipa kibali kuzungumza na watu wa hii mitaa ya Miembeni Kayenze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila jambo unaloliona kwenye dunia hii lina mwanzo wake, na kila kitu unachokiona basi ujue kuna mahali kilianzia na kuna siku kilianza. Mwanadamu hakutokea tu sehemu yoyote, bali alifanywa kwa mfano wa Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu anaeleza dhahiri kabisa kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na Biblia inasema kwamba kwa udongo Mungu alimfanya mtu kwa mfano na sura ya kipekee sana. Na baada ya mwanadamu kupewa sura ya kimungu, na baada ya mwanadamu kuwa mfano wa Mungu, Mungu alimpatia mamlaka. Akasema, mimi ninakuagiza ulimwenguni ukavitawale vitu vyote vile vilivyomo, ukawatawale ndege wa angani, wanyama pamoja na samaki wa baharini. Mwanadamu akawa amepewa mamlaka hayo, lakini pia Mungu hakumwachia hapo tu, alimpatia bustani ya Eden, akamwambia kaa huku. Na mwanadamu akapewa masharti kwamba hii bustani yote matunda yake utakula, isipokuwa huu mti ulio katikati ambao ni wa ujuzi wa mema na mabaya, usile, maana ukila hakika utakufa. Elewa maana ya neno hakika. Maana yake Mungu anathibitisha na anaapa kwamba ukila tunda hili hakika utakufa. Ni kweli kabisa, wakati uliposogea mwanadamu alipoendelea, akatokea Ibilisi kwa namna ya nyoka. Ibilisi akamwingia nyoka, naye akamtokea mwanadamu akamwambia, hivi ni kweli maneno haya ndivyo Mungu alivyowaambia kwamba mle matunda ya miti yote, lakini mti huu msiale? Hawa akasema ni kweli, ametuambia hivi na amesema tukila tutakufa. Ibilisi akakanusha maneno ya Mungu akasema hapana, hamtakufa, ila ameona kwamba mkila matunda haya mtafanana naye. Na walipoangalia, Biblia inasema kwamba hao walipoangalia lile tunda akaona lafaa kama chakula, naye akalichukua akala. Akachukua lile tunda akala, na alivyomaliza kula akachukua lile tunda akampelekea na mwenza wake ambaye ni Adam, yeye akafika naye akala. Lakini baada ya kula tunda lile, ndipo walipogundua kwamba wamemkosea Mungu, wakagundua kwamba wametenda vibaya mbele za Mungu, wakagundua wamemkosea Mungu, wakajitambua kwa uchi, wakakimbia kila mmoja sehemu yake, wakajificha. Na baadaye Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa akitembea bustanini, alipokuwa akizunguka zunguka akatafuta Adamu, hamuoni. Akamwita Adamu, uko wapi? Akaita tena Adamu, uko wapi? Adamu akasema niko huku. Akasema nimejificha. Akamuuliza kwa nini umejificha? Akasema ni kwamba lile tunda, akasema kwamba nimegundua niko uchi. Akasema nani kakwambia uko uchi? Akasema sio mwanamke uliyenipa lile tunda, si amekula. Na baada ya kuwa nimegundua niko uchi, Mungu akaumia akasema, kwa nini mwanadamu ameshindwa kunitii mimi? Niliyomwambia ameshindwa kuyashika, niliyomwambia ameshindwa kuyafanya vile ambavyo mimi nimemwagiza. Mungu akaumia, na kwa sababu alikuwa ameshaapa kwamba mwanadamu amekufa na kila dhambi na matokeo yake alikuwa ameshayasema kwamba hakika utakufa. Na baada ya pale Adam, kuanzia pale kifo kikaanzia kule, na baadaye wakazaa watoto, kifo kikaanzia kwa Habili, ili Adam ajue kwamba watu kweli wanakufa, kwa sababu aliyekufa hajui kama amekufa. Pengine Mungu angemwanzia Adam afe, asingejua kama kuwa na kifo. Lakini baada ya pale walipopata watoto, Kaini alimuua ndugu yake kwa sababu ndugu yake alikuwa amekubalika na Mungu. Na Adamu aliumia, alipata uchungu kwa sababu mtoto wake amefariki, na yale yakawa ni matokeo ya dhambi ambayo Adamu ameifanya, na hata leo bado ikawa ni vile. Lakini siku zilivyosogea, Bwana akasema, watu wangu ambao mimi nimewafanya kwa mfano wangu, nimemuumba mwanadamu kwa jinsi ya kipekee, nikasema huyu ndiye atakaye kuwa mtawala wa ulimwengu, huyu ndo atakaye kuwa mtawala wa dunia, nimempa mamlaka yote kabisa ulimwenguni. Lakini tazama sasa nimekosana naye, nafanyeje? Ndipo Mungu akasema lazima nitengeneze mfano, lazima nitengeneze mpango mwingine kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu ambaye nimemuumba kwa mfano wangu. Na siku zilivyosogea, Bwana akasema lazima nimtafute. Biblia inasema ikaitishwa kikao mbinguni, ukaitishwa mkutano, akasema ni nani ni mtume ulimwenguni akaniokolea, aende akanitafutia wale watu wangu ambao nimewapoteza kwa muda mrefu. Akasimama Yesu Kristo akasema, nitume mimi Baba, nitakwenda kwa ajili ya kuwatafuta watoto wako waliopotezana nao, nami nitafanyika sadaka upatanisho, nami nitawarejesha kwako. Maneno ya Mungu yakamjia nabii Isaya kusema kwamba tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto mwanamume, jina lake Manuel, naye uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na katika huyo mkombozi wa ulimwengu utatokea. Na baada ya pale miaka 700 na akaja kuzaliwa Yesu Kristo, ili lile andiko la neno na nabii Isaya litimie. Na pale baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, alikuwa anazaliwa ikijulikana kabisa ni mfalme wa Wayahudi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa pekee, alikuwa ni mfalme, alikuwa sio wa kawaida. Nyota yake ilionekana inang'ara siku anazaliwa. Walikuwepo wataalamu wa kusoma nyota wanaitwa majusi, wakaiona ile nyota mashariki ya mbali, wakasema kule atakuwa amezaliwa mfalme, atakuwa amezaliwa mfalme. Ni kweli kabisa, alizaliwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo. Na pale baada yake alikuwa akimpendeza Mungu. Biblia inasema alikuwa katika maeneo yote akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Na baada ya pale ilibidi sasa hatima itimie kwa kila ambacho kilikuwa kimekwisha kupangwa na Mungu tayari, kwamba atakayewaokoa watu, na ilibidi tu asulubiwe msalabani ili sisi tupate ukombozi, mimi na wewe. Na kweli baada ya pale akasulubiwa, lakini alisema kwamba mimi nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Zilitengenezwa ila tu akakamatwa. Bwana mabwana hakuwa hata na kosa. Biblia inasema kwamba hakuwa na kosa, hajawahi kutenda dhambi tangu akiwa ulimwenguni. Lakini baada ya pale watu walimsingizia makosa, walimpeleka kwa Pilato, wakampeleka kwa Pilato. Pilato anaangalia anasema kwamba mimi sioni kosa alilolitenda. Akachukua maji akayanawa, akachukua maji akayanawa. Lakini ile siku wale watu wanang'ang'ania kwamba tumuue, Biblia inasema malaika, Biblia inasema kwamba mke wa Pilato aliona ile ndoto inamsumbua, aliona ile ndoto inamsumbua kwamba huyu mtu hana kosa kabisa, naona amenisumbua katika ndoto yangu, hakika usije ukaruhusu akauawa. Ila walikuwepo wengine watu kama sisi, wakasema hapana, huyo lazima auawe. Pilato akasema mimi sioni, lakini kuepukana na hili na nawa mikono. Wale watu wakasema lazima asulubiwe, na alisulubiwa, akakaa kaburini, akakaa kaburini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwanaume alifufuka. Hakuweza kuvumilia kwa kaburini, alifufuka. Waliweka jiwe kubwa wakizuilia kwamba hata kuwepo mtu wa kumchukua. Waliweka na jiwe kubwa pamoja na walinzi, lakini kwa muda na saa aliyotoka hakuna aliyejua. Biblia inasema kwamba ikiwa Jumatatu alfajiri waliondoka wale Mariamu wakaenda kumtazama kule kaburini ili wafike waone, wakamuone yule Bwana aliyesulubiwa msalabani. Lakini Biblia inasema kwamba wakati wamefika, wanaangalia wanaona hakuna kitu, wanaangalia wanaona hakuna kitu, wakasema amekwenda wapi? Lakini Tazama, malaika anatokea anaambia kwamba huyu amekwisha kuwatangulia kule, amekwisha kuwatangulia kwamba amekwisha kuokoka. Na baada ya pale, tangu pale tukaupokea wokovu kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele, awe na uzima wa milele, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nami ninataka nikwambie jioni leo, Mungu anachokihitaji ni wewe kurejea kwake. Mungu anachokihitaji wewe kukaribia, ni wewe kukaribia kule anakokuita, ni wewe kukaribia kule anakokuhitaji. Mungu anatamani turejee, kwa sababu kwa ajili ya pendo lake alituokoa. Biblia inasema kwamba pendo ndilo lililo na nguvu, na Mungu alivyofikiria jinsi alivyokuwa anatupenda, akafikiria mwanadamu ambaye nilikuwa namkubali, akafikiria mwanadamu ambaye nilikuwa nampenda, naye ni mfano wangu, naye ni mfano wangu. Akasema lazima nitafute namna ya ukombozi, lazima nitafute namna ya mkombozi, lazima nitafute namna nitakavyomrejesha. Na Yesu Kristo alivyokwisha kufariki, akazikwa, akafufuka. Baada ya pale tukapokea ukombozi. Njia ni moja tu, kumwamini Yesu Kristo. Acha nikwambie, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji. Yeye Biblia inasema kwamba ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia yenu, yanyosheni mapito yenu. Tazama, siku amekamatwa, ametiwa gerezani, anasikia kwamba yupo Yesu Kristo, anazihubiri habari njema. Wakati anateseka gerezani, anateseka gerezani akiona hakuna msaada kabisa, akasema kwamba anawatuma wajumbe, akawatuma wajumbe kwenda kwa Yesu Kristo, akasema kwamba nendeni mkamuulize kwamba hivi ni yeye ajaye au tutegemee mwingine? Na wale watu hawakufanya lingine, wakaenda mpaka kwa Yesu Kristo. Walipofika wakamwambia hivi, Bwana, tumeagizwa na Yohana, ametuambia kwamba tukuulize wewe, hivi wewe ni kweli ndiye yule ajaye au tumtegemee mwingine? Akasema kwamba mimi sina cha kuambia, lakini nendeni mwambie hivi, tazama viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Nendeni mkamwambie kwamba maskini wanahubiriwa habari njema na wafu wanafufuliwa. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, jukumu ni lako tu moja, kwamba umwamini Yesu Kristo. Upofu wako sio shida, kilema chako sio shida, tatizo lolote ulilonalo sio shida, ila shida ni kumwamini Yesu Kristo. Na akasema imekuwa heri mtu yeyote asikwazwe kwa ajili yangu, maana akikwazwa ataumia tu bure, kwa sababu hana msaada mwingine isipokuwa mimi. Ndipo anasema kwamba mimi ndimi kweli, mimi ndimi njia, kweli pamoja na uzima, wala hayupo awezaye kwenda kwa Baba isipokuwa kwa mimi, kwa sababu yeye ndiye njia, tena ni kweli, alafu ni uzima. Maana yake ni kwamba ukimwamini atafanyika kuwa njia kwenda mbinguni, alafu kweli ni yeye atakufundisha mambo yote yapasayo kutenda, kwa sababu yupo Roho Mtakatifu, alafu yeye ni uzima wa milele. Ni kwamba hata kama ukifa, liko tumaini, utafufuka siku moja. Kwa hiyo usiwaze mama yangu, usichanganyikiwe, usitishwe na maneno ya walimwengu. Tazama, Yohana Mbatizaji alikuwa ameokoka, lakini anauliza kwamba hivi ni yeye yule ajaye au tumsubirie mwingine? Akasahau kwamba yeye ndiye aliyembatiza, na anasema kabisa, mimi stahili hata kuzigusa kamba za viatu vyake. Lakini ile siku baada ya shida akaona kabisa kwamba huyu sio Yesu pengine, kwa sababu anioni kwenye tabu yangu. Lakini acha nikwambie, mahali hapo ulipo, Yesu Kristo anakuona nayo anayatambua, wala usikwazike kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba siku moja alikuwa anapita Kapernaumu. Mtu mmoja alikuwa ni akida, lakini yule akida alikuwa na mtumwa wake, lakini yule mtumwa alikuwa ameugua, Kiasi cha kuelekea kufa, maana yake amechoka, hana tumaini. Yule akida akasema, alikuwa na watu ambao wako chini yake, akawaagiza akasema, nendeni kule mkamwambia Yesu Kristo kuwa huku kwangu yupo mtumwa amechoka, yani hana nguvu kabisa, mwambieni pole, anisaidie kumponya. Na wale watu walipokwenda wakamwambia kwamba Bwana, yupo mtu mmoja amechoka, hawezi, yuko kwenye nyumba ya akida mmoja, lakini yule akida ni mtendakazi mzuri, naye ametujengea hadi sinagogi, tunasalia kule, tunaomba tusaidie kumponya huyu mtu. Yesu Kristo akageuka akasema twendeni, lakini kabla hajafika nyumbani kwa yule akida, akatoma yule akida akamwagiza rafiki yake akamwambia, mwambie Yesu Kristo ndiye astahili kuingia chini ya dari yangu, maana mimi si kitu, hastahili yani kuingia chini ya dari yangu. Mwambie pale alipo tu alitamke neno, naye huyo atapata uzima. Yesu Kristo akashangaa akasema, mimi sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Yaani mtu anaamini kabisa, nikiwa hapa naweza nikatamka, mtu yuko kule barabarani akapona. Akasema sijawahi kuona imani ya namna hii Israeli na kwa Wayahudi wote. Akasema na awe mzima, na yule akawa mzima. Na jioni ya leo nakwambia ndio siku ya kupokea uzima wako. Haijalishi kuwa umechoka kiasi gani, haijalishi wamekutazamaje wengine, haijalishi wamekuonaje, lakini yuko Yesu Kristo ambaye ndiye nguvu, ambaye ni uzima, ambaye ndiye afya, ambaye ndiye uzima, tena maji yaliyo hai. Anasema mtu akininywa mimi hatapata kiu tena, hatapata kiu tena. Lakini nataka nikwambie, pengine umeumia, umekwazwa na ndugu zako, umelia sana siku zote, huoni uchumi umevurugika, magonjwa imekuwa sehemu yako, umekuwa ukitamkiwa mabaya, kila unalolifanya lifanikiwi, umeona kama umefika mwisho. Ukitazama unaliona giza, ukitazama unaona ukuta, huoni pa kutokea, huoni pa kwenda, unatamani tu litokee lolote lile. Lakini acha nikwambie, Yesu Kristo kupitia mtumishi wake Paulo anazungumza kwenye kitabu cha Efeso sura ya kwanza na ule mstari wa 3, anasema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubarikia baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubarikia baraka zote, sio moja, sio tano, sio nne, sio 10, ni zote baraka unazozijua. Aliyetubarikia baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, ni katika ulimwengu wa roho, ni katika ulimwengu wa roho. Alafu akasema katika Yesu Kristo, maana yake ni kwamba baraka zote tumebarikiwa, ila zipo katika ulimwengu wa roho. Shida ni kujidhihirisha ziwe katika ulimwengu wa mwili, ziwe katika ulimwengu wa mwili unaouona, ziko katika ulimwengu wa roho. Bado utazipambania baraka zako, na baraka zako huwezi ukazipambania kama bado haujaokoka na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yeye anavyosema ametubarikia baraka zote katika ulimwengu wa roho katika Yesu Kristo. Nataka nikwambie ni kwamba ni lazima umkiri Yesu Kristo, kisha baada ya hapo zile baraka za rohoni zinakuwa za kwako, unadhihirisha kwa maombi. Utakapomkubali Yesu Kristo.
Ukamuomba yeye akakukubalia, alafu baraka zile za rohoni ambazo Bwana ametubarikia zote, ikiwa ni katika uchumi, ikiwa ni katika ndoa, kwa watoto, kwa familia na ukoo wote na taifa, nakwambia lazima utazipata. Usipompokea Yesu Kristo itakuwa ni ngumu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 3 na mstari wa 12. Hebu ngoja tuangalie maneno ya Mungu jinsi yanavyosema. Ni Waefeso 3 sura ya 12. Biblia inasema kwamba katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini, kwamba katika yeye tuna uwezo na ujasiri wa kukaribia katika kutumaini kwa njia ya kumwamini. Lazima umwamini ili tumaini lako liwe hai, njia zako ziwe hai, uwezo wako uwe hai. Ujilisha yale mbaya unatakiwa kuyapata. Lazima umwamini Yesu Kristo, lazima umwamini Bwana Yesu, na ukisha mwamini anayatengeneza yote, baraka zote anaziachilia kwako, anakupa zote. Lazima uzipokee mama yangu. Ikiwa tu umemwamini Yesu Kristo, baba unazipokea, kijana unazipokea, ikiwa ni katika uchumi, ikiwa ni katika mashamba, ikiwa ni katika kule. Yeye anasema mtakapoisikia sauti hii na maagizo haya na kuyafanya kwa bidii, ndipo mtabarikiwa mtokapo na mwingiapo, kijijini na mjini. Kwa hiyo ni kote utatawala, mjini na kijijini, kote utabarikiwa. Sio mjini tu, ni kote utabarikiwa. Uzima wa milele unakuwa nao, baraka unatawala kila sehemu, unatamba ukiwa na Yesu Kristo. Acha nikwambie wewe hapo ulipo hujachanganyikiwa kumwamini Yesu, wewe hujachanganyikiwa wala hujapotea, uko katika njia sahihi. Shida ni kukaa katika njia ya Mungu, shida ni kuishi katika njia ya Mungu, na Bwana atakurekebishia yote. Yeye anazungumza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 ule mstari wa 28 kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni nyote ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Yeye amesema uje na kila ulilonalo. Njoo na kansa yako, njoo na kisukari chako, njoo na ulevi wako, njoo na uzinzi wako, njoo na uchawi wako, njoo na kila unachokijua ni kibaya, alafu mkabidhi yeye, naye atakupokea. Yeye amesema kwamba jitieni nira yangu, kwa maana nira yangu ni laini nayo ni nyepesi, sio kama ya kwenu. Ni kweli ulevi ni mzigo, uchawi ni mzigo, umeuchoka lakini unakosa namna ya kuacha. Uchawi ni mzigo, ulevi ni mzigo, uasherati ni mzigo. Kwenye kijiji chako na kusema vibaya, uchawi kila ukipita hadi vitoto vinakunyoshia vidole. Kwa huo ni mzigo, hauna raha ya kuishi, ila unatamani utoke, vifungo vimekushika, hauna namna ile ya kutoka, ila Bwana anasema njooni, njooni, anatoa wito njooni, anatoa wito njooni. Wewe njoo tu, wewe njoo tu, huo ni wito anautoa. Hebu njoo baba yangu, njoo na ulevi wako, njoo na uchawi wako, njoo na uzinzi wako, njoo na kila unachokijua, njoo na kila unachokijua. Pengine uliokoka mwanzo, lakini ukageuka njia zako tena, akazikamata shetani, ukarudi kwenye uzinzi, ukarudi kwenye ulevi, ukarudi kwenye uasherati, ukarudi kwenye kila aina ya uchafu, matukano na kila namna ya uovu. Lakini Bwana Yesu anasema kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba mimi nimejua umeuacha upendo wako mwanzo, lakini kumbuka ni wapi ulipokosa, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, maana usipotubu mimi naja kwako upesi. Hebu rejea jioni ya leo, rejea jioni ya leo mama, rejea jioni ya leo baba. Ni kweli umeumizwa na watoto, ni kweli umeumizwa na wazazi, umetukanwa, umenenewa laana, lakini Yesu Kristo anasema Ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake ni kwamba anaufuta ukurasa wa uchafu, maovu yote, uzinzi unaoujua, uchawi unaoujua, alafu anakupa neema tena, unakuwa kiumbe kipya, unakuwa kiumbe kipya. Usiangalie wanakusemaje. Unaweza ukaokoka, jamii yako isiamini, familia yako isiamini, wakakupatia wiki moja, wakakupatia mwezi mmoja, wakaenda miezi 6, mwaka mmoja, na wakashangaa ikawa miaka 5, hata mpaka utakapochukuliwa na Mungu. Wanashangaa uko vile vile, unaendelea kuchapa mwendo katika Kristo. Wapo watu wanakunenea uongo, wapo watu wamekusemea uchafu, wapo watu hata sasa hivi ukiokoka hawezi wakaamini kwamba inakuwaje huyu mwizi wa mtaani aokoke. Unaona kama haiwezekani. Paulo alipookoka, alipokwenda kuhubiri, watu walikuwa wanamkimbia kwa sababu walikuwa hawaamini kama amegeuka. Yeye ndiye alikuwa mfuasi wa kwanza wa kuwa watakatifu wa Mungu, alafu wanashangaa anakuja kugeuka, anaanza kuhubiri. Biblia inasema watu walimkimbia, wakasema hii ni namna ambavyo anatafuta tu atukamate sisi, hii ni namna ambavyo anatafuta atukamate sisi, anatafuta namna ya kutuweka pamoja alafu atuue. Ilichukua muda kumwamini, lakini ndiye alifundisha habari ya kweli ya Mungu, na ndiye alianza kutoka kama mtume wa kwanza kutoka kwa Wayahudi kwenda mataifa mengine kuhubiri, baada tu ya kumpokea Yesu Kristo. Yesu Kristo akikutana wewe anayabadilisha maisha yako. Paulo kipindi ni Sauli anasema yeye hajawahi kumwita mtu Bwana, lakini siku ambayo Yesu amemtokea ameuliza kabisa mwenyewe kwamba unani wewe Bwana? Nataka nikwambie jioni ya leo, Bwana amekusudia wewe umwite Bwana. Bwana ametaka wewe umwite Bwana na yafanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nami nakwambia jioni ya leo, kokote pale ulipo, unapoisikia sauti hii, nikwambie hii sauti sio ya kichaa, bali ni Bwana Yesu anakuita, ni Yesu Kristo anakuhitaji. Anaomba tu urejee, anaomba tu ukaribie, anaomba tu ukaribie, anaomba tu ukaribie. Ukweli Yesu Kristo na Mungu Baba wanatupenda sana, maana yeye ni pendo. Mungu kiuhalisia yeye ni pendo, naye anatuhitaji sisi, anatamani tu wakati wote awe na sisi. Ni sawasawa na mtoto wako mnafanana, alafu baadaye mtoto anakukosea, lazima tu utatafuta namna ya kumrudisha. Mungu anatuhitaji, anasema kwamba tumepewa hiyo njia tu kwa kumwamini, ndipo utapokea uwezo na nguvu ya kufanyika kuwa wana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ile mstari wa 12 kwamba na wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, nao ndio wale wanaoliamini jina lake. Maana yake ni ukiisha kumwamini tu, wewe unapewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana, unaitwa mwana wa Mungu, ndipo utakapofanikiwa kama roho yako inavyofanikiwa na zile baraka alizotuahidi kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 3 kwamba baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho utazileta kwako kwa Kristo Yesu. Naomba jioni ya leo usogee, jioni ya leo karibia tu mama, karibia tu kijana, karibia tu binti, karibia tu baba. Usijiangalie kwa wewe ni mzee, usijiangalie kwa wewe ukoje, lakini unaweza tu karibia. Bwana anataka tu asikie neno moja kutoka kinywani mwako la kumwamini yeye, alafu akupe uwezo wa kufanyika mwana, alafu yeye akae ndani yako. Biblia inasema mtu akiwa ndani yangu nami mimi na Baba yangu tutafanya makao ndani yake. Biblia inasema tena kwamba mtu akiwa ndani yangu, kaeni ndani yangu
Mimi ndani yenu, alafu ombeni lolote lile mtakalo, na Baba yangu atawatendea. Anasema tena ombeni, hata sasa mtaomba. Hebu karibia kwa Yesu, alafu lile ambalo liko na kusumbua kwa muda mrefu ulitengeneze na Bwana. Bwana anarekebisha tena jioni leo, Bwana anatengeneza tena jioni leo. Nakwambia na kuhakikishia, Mungu ashindwe na jambo lolote tu, anatamani kuasikie sauti yako. Yeye anasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba wakiwa kabla wajaomba nitakuwa nimekwisha kujibu, lakini wakiwa katika kunena nami nitayasikia yale wayaombayo. Nataka nikwambie jioni ya leo, unatamani Mungu akutendee, unatamani Mungu ayaguse maisha yako, karibia mahali hapa, naye Bwana atakuona, naye Bwana atakuona, atakurekebishia, atakutengenezea, atakufungulia milango. Nalo neno ni taa, tena mwanga wa njia zako. Nikwambie, Bwana atakuangaza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunayo nguvu. Oh, haleluya,
Amen. Amen.
haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nikwambie kwamba mtu wa Mungu, popote pale ulipo, Mungu anakupenda. Usije ukajiona ukafikiri Mungu hakupendi. Mungu anakupenda. Kwenye dhambi yako uliyo nayo, Mungu anakupenda. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 7, akaja mwanamke mmoja. Huyo mwanamke alikuwa ana dhambi nyingi sana, lakini Bwana alikuwa ameketi kwenye nyumba ya mtu mmoja. Yule mwanamke alipokaribia kwenye ile nyumba, akaenda kwa Bwana Yesu. Cha kwanza alichokifanya, Biblia inasema alikuwa na mafuta yale marhamu. Alipofika kwa Yesu Kristo, alipiga magoti afu akaanza kulia miguuni pa Yesu Kristo. Na alipokuwa akilia mahali pale, machozi yanadondoka kwenye miguu ya Yesu Kristo. Alafu ile mama alichokuwa anakifanya, anafuta yale machozi kwa nywele zake na mafuta akamtia kichwani, alafu akambusu Bwana Yesu. Naye yule mtu aliyekuwa amekaa na Bwana Yesu Kristo akasema moyoni mwake, huyu Bwana Yesu angejua kuwa mtu huyo anayembusu ni mtu wa namna gani, asingeweza hata kumsamehe, maana huyu mtu ni mtu wa dhambi nyingi. Lakini kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, naye anatambua mawazo ya mtu, akajua mawazo ya yule mtu anayewaza juu ya yule mwanamke. Yesu Kristo pale pale, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa mifano, mtu mwenye ufahamu mkubwa, mwalimu, mfalme wa falme, akamuuliza akasema, hivyo unaonaje? Mtu mmoja alikuwa amewakopesha, akakopesha watu moja dinari 500, mwingine dinari 50, lakini wale watu ikafika muda wa kulipa deni, hawana zile hela, wakaenda kwake. Lakini yule mtu mmoja akasema kwamba nimewasamehe. Je, hapo ni yupi ambaye angeonwa kuwa anapendwa sana? Yule mtu akasema kwamba yule ambaye alikuwa anadaiwa dinari nyingi zaidi, ndipo ndo aliyekuwa anajua kabisa kwamba anapendwa. Ndipo Yesu Kristo akamwambia, umetoa haki nzuri, umetoa haki ya kweli. Ni kwamba huyu mama alikuwa na dhambi nyingi, ila nimemsamehe kwa sababu ya jinsi alivyonyenyekea. Alikuwa na dhambi nyingi, amejua kuwa ninampenda kwa sababu nimemsamehe dhambi zake. Kwa hiyo Yesu angalii idadi ya dhambi. Yupo rafiki yako anakutazama, pengine anajua wewe huwa ni mzinzi, anajua ni kasherati, anajua wewe ni kalevi, unapenda wanawake, wewe ni mwizi wa hatari sana. Anaona kabisa wangekuwa wanajua huyu anayetubu jioni ya leo dhambi alizonazo, lakini Mungu angalii dhambi ulizonazo, anachokitazama yeye, anatazama moyo wa toba na moyo unaokubali kugeuka. Hebu simama kwa miguu yako miwili hapo ulipo, simama tu kwa miguu yako hapo ulipo, simama tu hapo ulipo kwa miguu yako. Hebu simama tu, simama tu mwana wa Mungu hapo ulipo, simama. Jioni ya leo nakwambia Mungu amekuona.
Ya leo Bwana amesikia sala yako, Bwana amesikia maombi yako.
Shida ni kumwamini tu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, kwa sababu usipofanya hivyo naja kwako upesi. Mungu anatupenda naye anatamani zile baraka ambazo ametukirimia tuzipokee jioni ya leo. Hebu hapo ulipo piga hatua 10 kusogea mahali hapa, sogea tu hatua 10, usikubali kubaki nyuma wewe. Hebu njoo, sogea tu karibu, sogea, sogea, wote tusogee tu, sogea tu mahali ulipo, sogea tu mahali ulipo, naye Bwana nakuona. Si mimi. Usione haya kwa rafiki yako, usione haya kwa rafiki yako. Yupo mtu mmoja, yule mama aliyekuwa amevuja damu miaka mingi,
Alikuwa akipita ananuka, anaona kabisa hapa mimi naona aibu, lakini akasema kuwa nikifika mahali pale, nikigusa lile pindo la lile vazi la Yesu Kristo, mimi nitakuwa mzima. Naye kweli aliposogea akaligusa ule upindo, akagusa lile vazi, naye pale pale akapokea uzima.
Yesu akauliza kwamba ni nani aliyenigusa? Ni nani aliyenigusa? Lakini watu wake wakamwambia, Bwana, watu ni wengi kwenye kusanyiko hili, hatuwezi tukajua ni nani aliyekugusa. Akasema ni kweli watu ni wengi, lakini kuna mguso usiokuwa wa kawaida. Kuna mguso umenigusa, nimeusikia, maana nguvu nyingi zimenitoka. Ilikuwa ni imani kubwa ambayo mama yule aliyoifanya. Ilikuwa ni imani kubwa ambayo ilimgharimu Yesu Kristo zile nguvu kumtoka. Na yule mama akasema, Bwana, ni mimi hapa, nimekugusa. Nilikuwa natokwa damu, lakini niliamini tu nikikugusa.
Yule mama aliamini, hata Yesu Kristo hajui. Alienda tu
akasema, mimi nikigusa tu. Hebu gusa jioni ya leo kwa maombi yako hapo ulipo. Unagusa tu kwa maombi,
unasema lila jambo ambalo unatamani Yesu Kristo akufanye jioni ya leo,
na hili lazima tu atafanya, lazima tu atafanya, ni lazima. Haijalishi umesumbuliwa na pepo miaka mingapi, haijalishi umesumbuliwa na magonjwa miaka mingapi, ila shida tu ni kumwamini Yesu Kristo. Hebu sogea tena, sogea tena. Wewe uliyeko kule nyuma, sogea tu, sogea. Usikubali kubaki nyuma, sogea. Ehe, watoto wawe kwa mbele hivi, alafu wengine wafuatie kwa nyuma, na Mungu atabariki. Sogea tu hapo mlipo nyinyi jamani, sogeeni kwa upande huu. Mungu anatamani tutuguse kwa maombi ya leo, tuguse tu kwa maombi ya leo, tuguse tu, tuguse tu kwa maombi ya leo, tuguse, uguse tu namna ya maombi ya leo. Hebu sogeeni upande wa huku hivi, sogeeni upande wa huku. Watumishi wa Bwana kule tusogee, usione haya. Biblia inasema kwamba watakaonionea haya mimi nitaonea haya mbele za kiti cha Baba yangu. Mungu anatupenda kwa jinsi isivyokuwa ya kawaida, wala hakuna mwanadamu ambaye anafikiria vile. Hayupo mtu ambaye anaweza kukubali kufa kwa ajili ya watoto mwingine, hayupo, isipokuwa Yesu Kristo aliye hai, isipokuwa Yesu Kristo aliye hai. Ni Yesu Kristo aliye hai pekee ndiye aliyefanya hivyo ulimwengu mzima. Hata alipoulizwa mbinguni alisema, nitume mimi Baba, nami nitakaenda kuokoa, nitafanyika sadaka upatanisho. Ninakuomba leo mtumishi wa Mungu, hebu kubali kupatanishwa na Mungu kwa Yesu Kristo. Kubali upatanisho na Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo, maana lipo jambo zuri ambalo Yesu anakuwazia. Mungu anasema, tazama mawazo niwawaziayo.
Anasema anajua mawazo niwawaziayo ni mawazo mema wala si mabaya, kuwapa tumaini katika siku zetu. Yaani anatupatia tumaini la uzima katika siku zetu. Hayo ndio mawazo ambayo Mungu anatuwazia.
Anatuwazia mawazo mema. Akiangalia unateseka, ametuahidi baraka za zote za rohoni.
Ametuahidi baraka zote katika ulimwengu wa roho, sio moja. Hebu magonjwa ulionayo uyakatae, hiyo sio baraka, hizo ni laana. Kataa uzinzi, hiyo ni laana.
Mungu ametupangia baraka,
hizo sio baraka. Uchawi sio baraka, uchawi ni mzigo. Uasherati ni mzigo, wizi ni mzigo, ila iko baraka ambayo Mungu ameweka katika ulimwengu wa roho, na huwezi ukaipokea isipokuwa umemwamini Yesu Kristo. Baada Utaiomba na Mungu atakubarikia. Iko baraka ambayo Mungu anaiangalia, iko baraka ambayo Mungu ameikusudia, iko baraka, iko baraka, iko baraka, iko baraka. Mtumishi wa Mungu, jioni ya leo usiku.